Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tumemwomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa asiwasahau wa Tanzania katika nafasi za juu za uongozi, asema Balozi Liberata Mulamula akiwa ziarani hapa Marekani. Kushika doria mashariki mwa DRC si lele mama, anaeleza Koplo Kapindi wa MONUSCO. Na leo mashinani tutaelekea Nepal kwa mhudumu wa afya anayetumia kila njia kufikisha chanjo ya COVID-19 vijijini. Karibu. Ni Jumatano ya Septemba mosi mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Balozi Liberata Mulamula amefanya ziara maalumu katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, kuwasilisha ujumbe wa rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan. Akihojiwa na Lea Mushi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Balozi Mulamula amezungumzia nafasi za juu za uongozi katika Umoja wa Mataifa.
Katika mazungumzo yetu na Mheshimiwa Guterres, moja of course ilikuwa ni kumpongeza na kufikisha salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya Mheshimiwa Guterres kuchaguliwa au kuteuliwa kwa muhula wa pili, na of course tulifurahishwa kwamba hata angalau ni katibu mkuu ambaye anaijua Tanzania, anaielewa Tanzania na amekuwa anatupa kipaumbele. Kwa hiyo na tumetumia fursa hii na yeye kunihakikishia kwamba kwa kweli wanafurahishwa sana na uongozi wa Mheshimiwa Samia na jinsi alivyosimamia, tunaita kipindi cha mpito, lakini na mafanikio ambayo ameweza kuyapata katika kipindi kifupi, na hasa hili swala la kuweza kuimarisha na kujenga mahusiano kati ya Tanzania na Umoja wa Mataifa.
Waziri Mulamula vile vile amesema amewasilisha ombi maalum kwa Katibu Mkuu Guterres kwamba wakati huo anapounda safu mpya ya uongozi akumbuke pia kuzingatia kuwapatia nafasi wa Tanzania.
Kwenye mazungumzo yangu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa jana, nimelisisitiza hilo kwamba ni aibu kuona Tanzania ambayo imekuwa ni mshiriki mkubwa katika shughuli za Umoja wa Mataifa, lakini tuna watu si wafanyakazi kama watatu au wanne ambao kwenye ngazi ya uongozi. Nimelisemea hilo katika wote niliokutana nao. Kwa hiyo mimi nasema hii nataka nafungua milango ya fursa sasa na sisi wa Tanzania tusibweteke, maana nchi nyingine wako yani wengi tu, lakini Watanzania kwa kweli tujiongeze, tuwe na confidence kwamba tunaweza. Balozi wetu vizuri sana hapa alipo ameshafungua milango, mimi nimefanya tu kuongezea. Lakini mimi na bahati nzuri nasikia kipindi hiki baada ya kupata muhula wa pili, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa sasa anaweka safu yake. Ndio sasa ujumbe niliokuja nao kutoka kwa Rais Mama Samia kwamba hawafikirie sana Watanzania katika nafasi hizo. Watanzania wapo ambao wana uwezo, wapo ambao wana qualification, kwamba tupewe tu fursa. Kwa hiyo mimi nitaendelea kulipigia debe ili mpaka tuhakikishe kwamba Watanzania sisi tunakuwa kama nchi nyingine, tunakuwa kwenye nafasi hasa hizi za juu.
Maafa yanayohusiana na hali ya hewa, tabia nchi au majanga ya maji yametokea katika kipindi cha miaka 50 iliyopita na kuua kwa wastani watu 115 kila siku na kusababisha hasara ya dola milioni 202 kila siku. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani WMO. Taarifa ya Moses Mgase inaeleza zaidi.
Ripoti hii mpya iliyotolewa leo inaeleza kuwa idadi ya majanga imeongezeka mara tano katika kipindi cha miaka 50, ikisababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, hali mbaya ya hewa, lakini kutokana na maonyo bora ya mapema na usimamizi wa majanga, idadi ya vifo imepungua karibu mara tatu. Kwa mujibu wa ramani ya WMO ya vifo na upotevu wa kiuchumi kutokana na hali ya hewa, hali mbaya ya tabia nchi na uharibifu wa maji katika kipindi cha mwaka 1970 hadi 2019, kulikuwa na zaidi ya majanga 11,000 yaliyoripotiwa kuhusishwa na hatari hizi ulimwenguni na zaidi ya vifo milioni 2 na hasara ya dola za Kimarekani trilioni 3.64. Ripoti hiyo ni tathmini ya vifo na hasara za kiuchumi kutokana na hali ya hewa. Ripoti hiyo inatathmini kipindi chote cha miaka 50 na vile vile kwa muongo mmoja mmoja. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kuanzia mwaka 1970 hadi 2019, hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hatari zitokanazo na maji zilichangia asilimia 50 ya majanga yote, asilimia 45 ya vifo vyote vilivyoripotiwa na asilimia 74 ya hasara zote za kiuchumi zilizoripotiwa.
Na ikifafanua zaidi kuwa kati ya majanga 10 ya juu hatari ambazo zilisababisha upoteaji mkubwa wa binadamu katika kipindi hicho ni ukame, vifo 650,000, dhoruba, vifo 577,232, mafuriko, vifo 58,700 na joto kali, vifo 55,736. Ripoti inasema barani Afrika, ingawa majanga yanayohusiana na mafuriko yalitokea zaidi kwa asilimia 60, ukame ulisababisha idadi kubwa zaidi ya vifo, ukisababisha asilimia 95 ya maisha yote yaliyopotea katika eneo hilo. Vifo vingi vilitokea wakati wa ukame mkali huko Ethiopia mnamo mwaka 1973 na mwaka 1983, ikiwa ni jumla ya vifo 400,000. Msumbiji mnamo mwaka 1981 ukame ulisababisha vifo 100,000 na Sudani mnamo mwaka 1983 vifo 150,000.
Punde ni mashinani, utamsikia Bima Kunwar, mhudumu wa afya anayepambana kufikisha chanjo ya COVID-19 vijijini nchini Nepal. Tafadhali baki nami.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Machafuko na mashambulizi ya waasi yanayofanywa mara kwa mara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa katika jimbo la Kivu Kaskazini katika wilaya ya Beni, yamekuwa mwiba sio tu kwa raia wa eneo hilo bali pia walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaowajibika kushika doria kutwa kucha. Flora Nducha anafafanua zaidi.
Katika kituo cha ukaguzi cha Paida kwenye barabara itokayo Beni kuelekea Kasindi, walinda amani kutoka Malawi, kikosi cha Malbat, sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kujibu mashambulizi FIB, ambacho kiko chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa nchini DRC Congo MONUSCO, wako katika doria ya kila siku. Doria wanayolazimika kuifanya kila uchao ili kulinda maisha ya raia na mali zao dhidi ya mashambulizi kutoka kwa waasi. Koplo Kumbuni Kapindi ni mmoja wa walinda amani hawa wa Malbat, na hapa anafafanua wanachokifanya wakiwa kwenye doria hiyo.
We are escorting the civilian vehicle
Tunasindikiza magari ya raia kutoka hapa kwenda Kasindi kila siku kama sehemu ya doria. Tunawasindikiza kila siku asubuhi na kila jioni tunawarejesha hapa.
here Ben.
Pamoja na uzoefu wao katika masuala ya ulinzi wa raia, anasema kazi yao si lele mama.
Well, there are some challenges we are facing during these patrols.
Kuna changamoto kadhaa.
One is
Mosi, ni vigumu kuwabaini waasi kwani wanavaa kama askari kanzu na huwezi kuwatambua.
the because dress like soldiers
Pili ni raia. Kuna wale wanaoelewa kinachoendelea na wengine hawajui.
and civilians.
Lakini pamoja na changamoto hizo, mambo sio mabaya sana, wako salama, kwani tunasindikiza asubuhi, tunarejesha jioni na usiku tunashika doria.
There are some who understand there are some who doesn't understand. But all in all, they're taking it well. They are evening and during night we just do patrols.
Kwa mujibu wa MONUSCO, eneo la Beni ni moja ya maeneo yenye changamoto kubwa za kiusalama nchini DRC, na uwepo wa walinda amani kama Malbat umesaidia kuokoa maisha ya raia wengi.
Na sasa ni mashinani, tunajiunga na Bima Kunwar, mhudumu wa afya nchini Nepal, akielezea jinsi anavyoweza kufikisha chanjo ya COVID-19 vijijini.
मेरो घर उता Pipalchauri, म स्वास्थ्यमा काम गर्दैछु।
Ninaishi Pipalchauri na ni mhudumu wa afya. Tumepokea chanjo hizi kutoka kituo cha afya cha wilaya na kuzifikisha kijijini. Inatubidi kusafiri karibu masaa 2 kwa gari, kwani kutembea itachukua karibu saa 4. Ninafurahi kwani serikali inatuwezesha ili kufikisha chanjo kuokoa maisha ya watu. Nami najikimu kimaisha kwa ujira niupatao. Barabara ni mbovu hata kwa kutumia gari, lakini sina jinsi. Kwa msaada wa UNICEF wa majokofu ya kuhifadhi chanjo, tunaweza kufikia kila kijiji hata kusikofikika kwa gari na kuwafikishia chanjo wanakijiji wanaosubiri kwa hamu. Nikifikisha chanjo kama leo, basi wanaanza kuchomwa kesho yake, na hiyo ndiyo furaha yangu.
म रुकिया नान मुई कब लाग्दियो के लाग्दियो मन सोधिरहेको छु।
Shukran Bima Kunwar kwa jitihada hizo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter unafahamika kama Habari za UN, tufuate hapo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema, kwa heri.